Nimekuwa nikitokewa na vipele vingi sana na vitu fulani kama mba mba, mabaka, makovu mengi sana. Yaani nilikuwa natisha hata mtaani. Kwa watu wanaonifahamu mimi, walikuwa wanashangaa kwa kweli. Yaani ni kama vile nafanana na mamba. Sasa nimekuja kupata dada mmoja, ni rafiki yangu, anaishi mtaa jirani tu hapo. Na yeye alikuwa na shida kama ya kwangu kidogo, tulikuwa tunaendana. Sasa akaenda mjini, kakutana tu sijui ni mawakala, mimi hata sikuelewa. Kaja na kitu kama hiki sabuni ya Nifo. Sasa amefika hiyo siku, wewe shoga yangu, mimi nimepata ufumbuzi wa tatizo. Umelipatia wapi? Nilikuwa mjini huko nimekuta kuna wadada fulani hivi wameniona tu wenyewe wakanielezea kuhusu ngozi yangu na faida ya hii sabuni. Mimi nilicheka sana. Yaani nilicheka. Nikamwambia shoga yangu tulivyohangaika hivyo kweli. Tumeshatumia vifaa vingi sana. Tuna mitandaoni tunaingia, tunaagiza sijui bidhaa kutoka wapi. Mara tumetumia gharama nyingi sana. Lakini hakuna tukupata nani ya ngozi yangu. Sasa alivyoanza kutumia hii sabuni, mimi nilikuwa namwangalia yeye kwanza. Nione matokeo kwake ndio na mimi nitumie. Kaanza kutumia siku ya kwanza, namwangalia siku ya pili, ya tatu, sikuamini nilichokiona. Yule dada vipele vilianza kukauka, yani vilikauka vipele, nikawa naona ngozi yake inabadilika. Sikuamini kwa kweli. Kamuuliza, wewe ni ile sabuni ulionionyesha? Eti ndio. Hapana. Hamna, wewe kuna kingine unachotumia. Kwani huwa tunafichana mimi na wewe? Ni sabuni hiyo. Siku ya nne, hamna. Nilimwambia shoga twende. Kanipeleka duka moja liko mjini pale. Nilipofika na mimi kweli nikanunua hii sabuni. Kununua hii sabuni nikaanza kutumia. Sasa mimi matokeo yangu yalikuja kwa haraka zaidi tena ya kwake yeye. Kwa hiyo nilipoona matokeo mazuri ya hii sabuni, niliwarudia tena wauza bidhaa hii ya Nifo kuwaonesha matokeo yangu ninavyoendelea.